Eshia bamangai batenda nabele mkembile nabele mpambile nabele mbone nabalwachi. Yatenda e umato e o e benu ba wamae mulelelo baya e. Ombe yatenda bayaya e benu ba wabe mualelwelo banya e. Yatenda umato e o bayaya e bamabe mualelwelo banya e. Sombe yatenda umato e o benu bamabe mualelwelo banya e. Umato e o bayaya e mualelwelo banya e. Ombe yatenda bayaya e benu bamabe mualelwelo banya. Umato e benu bamabe mualelwelo banya e. Tenda umato e benu bamabe mualelwelo banya e.
Why did we choose Safelite? For us, driving.
Nani hiyo ikiisha. Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani ayaona wazi? Lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa halisi. Lakini najua mapito ya Mungu ya mimi yafaa halisi. Njiani sijui maana yoyote, lakini ninayafahamu. Kwa nini kuzisumbukia kwa bure taabu na shida za muda? Kwa nini kuzisumbukia kwa bure taabu na shida za muda? E Baba unayo Baba Bwana unayo magari maelfu na lile linalonifaa, unichagulie mwenyewe babangu, nifike salama mbinguni. Unichagulie mwenyewe Bwanangu, nifike salama mbinguni. Na kama Eliya upesi kabisa nitakavyoacha Dunia. Uchungu na shida za ukutakwisha, milele nitashangilia. Mungu we, uchungu na shida za ukutaisha, milele nitashangilia. Tutamsujudu Mwokozi daima, kuimba maelfu pamoja. E Mungu wa haki na mwenye neema, katika shauri na tendo. E Mungu wa haki na mwenye neema, katika shauri na tendo. Halafu nangoja kwa uvumilivu kujua maana kwa wazi, na matumaini ni yenye uzima, urithi ninao mbinguni. Na matumaini ni yenye uzima, urithi ninao mbinguni. Mwokozi wetu uishio mahali pa kuinuka, e Mungu muumba mbingu na nchi, e Baba, tunakwenda kusema asante na shukrani kwa kuwa ni Mungu muweza yote. Baba yetu na Mungu wetu, tunakwenda kukushukuru kwa kuwa umekwenda kutulinda Mungu wetu. Tumeanza mwaka tukiwa pamoja na wewe na tumemaliza mwaka tukiwa pamoja na wewe Mungu wetu, na mpaka tumekwenda kufika kuanza mwaka mpya, wewe uko pamoja nasi, na si kwamba sisi tumekuwa ni bora sana kuliko wale ambao wamekwenda kuaga dunia, na si kwamba sisi tumekuwa ni bora sana kuliko wale ambao wameitwa wadhaifu, ambao wamelala katika vitanda vya wagonjwa. Kuna wale ambao walitamani siku ya leo wacheke pamoja na familia zao, wafurahie pamoja na familia zao, lakini Mungu wetu, kwa kuwa ni muweza wa yote, yaliyo mapenzi yako yalikwenda kutimilika juu yao. Bali kwetu sisi umeona inatupasa na umeona ni vyema tena tuweze kupata kibali machoni pako cha kuweza kukusanyika na kuweza kulitukuza jina lako. Baba, tunakwenda kukuomba na ninakwenda kukualika Mwokozi wangu uweze kuja kuwa pamoja nami, kwa maana kwa ujumbe huu mfupi ambao nitakwenda kuwapatia wana wako, ambao ndio ujumbe ambao tumesema kuwa ndio wa kufunga mwaka na vile vile ndio wa kufungua mwaka. Mwokozi wetu, uniongoze na uache Roho wako aje kunena na kondoo wako, kwa maana sio maneno yangu bali ni neno lako litokayo mbinguni. Hayo machache nikiomba ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana limidiwe. Nikushukuru Mungu uishio mahali pa kuinuka, kwa kuwa umekwenda kunilinda na umekwenda kunisimamia na umekwenda kunipigania vikubwa na vya kutosha, kwa sababu ingelikuwa kwa nguvu zangu au ingelikuwa pumzi iko mikononi mwa mwanadamu, labda nisingelikuwa mahali hapa na labda nisingelisimama mahali hapa. Lakini kwa kuwa wewe ni Mungu uishio mahali pa kuinuka, ndiye unayetoa kila kitu. Wewe ndiye unayetoa baraka na neema, na ndiyo maana ninasimama mahali hapa, kwa sababu yapo mengi ambayo wanadamu waliyapanga na yapo mengi ambayo wanadamu walitarajia yatokee, lakini kwa kuwa wewe Mungu uishio mahali pa kuinuka, Mungu wetu, umekwenda kunisimamia na umekwenda kunipigania, na umeona ni vyema kwa siku ya leo tuweze kukumbusha au tuweze kukumbushiana neno fupi Kwa kuwa hatuishi kwa chakula tu cha mwili, bali tunaishi kwa neno, kwa sababu maandiko matakatifu yalisema kuwa mwanadamu hatuishi kwa mkate tu, bali kwa neno litokayo kwa Mungu. Nisikukawize sana ndugu yangu mpendwa. Ninaamini kuwa kama uko hapa kwenye kunitazama na fikiria kuwa tayari umeshajua utasikiliza nini na utasikia nini. Ila kwa wewe ambaye haunijui mimi kwa majina naitwa Sefania. Hayo ndiyo majina yangu, kwa sababu hayo ndiyo majina ambayo niseme kama vile majina ya ukoo. Hivyo hivyo najua utakuwa umenielewa. Na nimekuja mbele zako wewe ndugu yangu, rafiki yangu, kaka yangu, mdogo wangu, dada yangu, kaka yangu, baba yangu, mama yangu, uweze kusikia kile kifupi ambacho nimekuletea kwa siku ya leo. Najua umeanza mwaka salama hadi umefika mwisho wa mwaka umemaliza salama. Na mpaka sasa hivi umefika mwaka mwingine mpya, umeona masaa kama na haya. Na yawezekana umeshaona masaa karibuni mawili matatu ya mwaka mpya, lakini kumbuka kuna ambao hata dakika moja wa kuweza kuifikisha ya mwaka mpya. Hivyo nikuambie tu umshukuru Mungu popote pale ulipo, umuombe Mungu popote pale ulipo, kwa kuwa amekufikisha salama, na usiache kumuomba, umuendelee kumuomba kila siku ili tena ufike tena mwaka mwingine mpya. Kwa siku ya leo tutakwenda kukumbushiana neno kutoka kwenye kitabu cha Mathayo, kutoka kwenye Mathayo. Tutasoma Mathayo, ni Mathayo sura ya 7. Sura ya 7 mstari wa 7 Mstari wa 7 hadi ule wa 11. Maandiko matakatifu yanatuambia hivi. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo, Mathayo sura ya 7, 7 hadi 11. Maandiko yanasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. 9. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akiomba mkate atampa jiwe? 10. Au akiomba samaki atampa nyoka? 11 na mwisho. Basi ikiwa nyinyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana limidiwe, wewe ndugu yangu katika Kristo. Kwa siku ya leo tutakwenda kuongelea kuhusiana na neno linalosema kuwa usimlaumu Mungu. Kwa Kiingereza tunasema kuwa don't blame God. Usimlaumu Mungu au don't blame God. Kwa nini niseme usimlaumu Mungu? Tunaposema usimlaumu Mungu, maana yake kule mule usimlaumu, maana yake kuna neno, kuna kitu lawama. Kwa sababu gani ninasema usimlaumu Mungu? Unaanza mwaka hadi mwisho wa mwaka, lakini bado kuna mambo ambayo unamlaumu Mungu ambayo hakustahili kubeba hizo lawama zako. Ndio maana nimesema kuwa usimlaumu Mungu, bali kuna muda mwingine ujilaumu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu unaishi mwaka kuanza January 1st kama siku ya leo hadi December 31st, siku ya jana ambayo tulikwenda kuiacha. Unakwenda kuishi maisha yako bado unafanya nini? Bado unamlaumu Mungu. Je, unaamini yote yaliyokupitia mwaka mzima yote yalikuwa ni mapenzi ya Mungu? Au mabaya yote yaliyokupitia mwaka mzima ulikuwa ni uzembe wa Mungu? Jibu ni hapana. Kuna mambo yaliyokutokea Yalikuwa ni makusudi yako kujitafutia mwenyewe? Kuna maamuzi uliyoyachukua hayakuwa ni mapenzi ya Mungu, bali yalikuwa ni maamuzi yako mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe mwenyewe uliamua ufuate kipi. Kwa sababu katika kitu ambacho Mungu hawezi akakikontrol katika maisha yako au hawezi akakisimamia ni maamuzi yako. Mungu hawezi akasimamia maamuzi yako, bali anaweza kujidhihirisha ndani yako kukuonesha kuwa usitumike hili kwa sababu hili ni mbaya. Lakini wewe ukapata nafsi nyingine ikakwambia tumika hili kwa sababu ni nzuri. Yale maamuzi sasa yanabaki kwako. Kwa sababu mara nyingi kipindi cha kuchukua maamuzi ndani ya nafsi zetu waga kuko kama vile vita fulani viko ndani yetu. Tumika, usitumike, tumika, usitumike, tumika, usitumike, tumika, usitumike. Hasa wewe maamuzi yale ambayo utakayoyachukua na ukienda kupata outcome tofauti na ile, unaanza hivi, Mungu naye haoni? Kwa nini aliruhusu hivi? Hapana, lawama hizo hastahili kuzichukua Mungu. Kwa sababu gani? Kipindi unaamua, kipindi ulichukua maamuzi, je, ulimshirikisha Mungu? Je, ulimwambia Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Wengi tunajuaga kumuomba Mungu kipindi tumeshakwama, lakini bado tuna enjoy maisha tu, kwaki tunakumbuka kumuomba Mungu. Kipindi tumeshakwama ndo tunaanzaga kukumbuka Mungu kuwa Mungu yupo. Unakuta mtu alikuwa aombi na kupiga magoti, lakini kwa sababu amekwama siku hiyo ataomba na kupiga magoti. Unakuta mtu alikuwa aombi na kutoa machozi, lakini kwa sababu ya shida ameshakwama ataomba na kutoa machozi. Kwa sababu gani? Anapenda sasa Mungu amsikie. Lakini kipindi anaamua hakukumbuka kama Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Kipindi wewe unaamua na kipindi unapanga kuchukua maamuzi yako, haukumshirikisha Mungu. Lakini kipindi umekwama ndio unataka sasa Mungu akutatulie matatizo yako. Licha ya kuwa alisema kuwa niite nami nitakuitika, lakini mkumbuke kwanza yeye naye kipindi bado unataka kuchukua maamuzi, mshirikishe, mwambie. Alituambia kuwa ombeni nanyi mtapewa. Maanake kuwa kile tutakachokiomba kwake tutakwenda kukipata. Ukiomba Mungu nipatie mke, atakupatia. Ukiomba Mungu nipatie mme, atakupatia. Ukiomba chochote kile ukitakacho utakipata kwake. Jiulize kitu kimoja. Wasiomwamini wana kila kitu katika dunia. Wewe unayemwamini unawezaje kukikosa? Wakati alituambia kuwa tusivisumbukie vitu vyovyote vile vya chini ya jua, tutafute kwanza ufalme wa mbingu, na hayo yote tutazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ujiulize kwanza, Sulemani alipata utajiri wake kupitia nani? Usome tu maandiko vizuri kuhusiana na mfalme Sulemani. Alitumika kazi wapi? Jibu ni hapana. Uangalie watu wengi waliomtumikia Mungu kwa haki na kweli, walikuwa ni matajiri. Ibrahimu, Sulemani, huo ni mfano tu. Walikuwa ni matajiri, walikuwa na vitu. Je, walipata hivyo vitu wapi? Kwa sababu walinyenyekea kwa Mungu, walikaa mbele za Mungu, walisikiliza sauti ya Mungu, walimove kwa wakati wa Mungu. Wewe unachukua maamuzi kwa wakati wako. Mungu anakuambia subiri mwakani, wewe unasema hapana Mungu, mwakani huko siwezi. Unachukua maamuzi leo. Kufika mwezi ujao unakwama, au kufika next week unakwama. Unaanza, kwa nini Mungu umeruhusu haya? Kwa nini Mungu kwani Mungu haunioni? Yeye alikwambia subiri mwakani, wewe umemuwaia mbele ya wakati wake. Ametuambia kuwa ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba, mbele ya kuchukua maamuzi, mbele ya kuamua, muombe Mungu. Mwambie Mungu shida zako, mwambie Mungu maombi yako, mwambie Mungu hitaji la moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Ibrahimu alimuomba Mungu, utanifanya mzao mkubwa na wakati mimi miaka yangu inaenda.
Mali zangu nani atazirisi? Sina mtoto wa kurisi mali zangu. Alimuomba, alimwambia Mungu. Alimwambia Mungu shida yake, mimi shida yangu kila siku ahadi utanifanya mkubwa. Hizi mali zangu nani atazirisi? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Na wewe mwambie Mungu matatizo yako ulionayo. Mwambie Mungu shida zako ulizonazo. Muombe Mungu kwa yale ambayo unayaona ni magumu. Tafuteni nanyi mtaona. Kutafuta utafuti, lakini unataka Mungu akupe utajiri. Aliyekwambia Mungu anabariki mikono isiyotumika kazi ni nani? Unataka utajiri ushuke mbinguni kama neema? Haishuki hivyo kwa Mungu. Utajiri unatafutwa, unatumika kazi, naye kisha ndo atabariki kazi ya mikono yako. Ataibariki kazi ya mikono yako. Maana yake mbele ya wewe kutajirika ni lazima utumike kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na sio lazima utumike kazi tu eti mpaka kampani. Hata kumtumikia Mungu ni kazi ya kutajirika hapo baadaye. Kwa sababu gani? Unapomtumikia Mungu, wewe ni tajiri. Yaani wewe ni tajiri wa matajiri. Unaposimama na Mungu vizuri, wewe ni tajiri wa matajiri. Kwa sababu Mungu ndiye muumba wa vyote vilivyo hapa chini ya jua. Mungu ndiye anayetupatia vyote. Kama leo tunatembelea magari ni kwa sababu Mungu alipenda tutembelee magari. Bwana Yesu asifiwe. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Unapobisha mlango, bisheni, unagonga. Unapogonga kwake atakufungulia. Na njia pekee ya sisi wa Kristo au sisi wana wa Mungu tunayobisha kwa Mungu ni kupitia maombi. Hautabisha kwa Mungu eti naona mlango wa Mungu ule pale acha nibishe. Hapana. Unamuomba, unapiga magoti, unasali na kuomba, unasali na kuomba kila kukicha. Bwana Yesu asifiwe. Unahakikisha unatembea vizuri na Mungu. Unahakikisha uko sambamba na Mungu, kwa sababu hatojua maombi yako ulionayo moyoni mwako. Yeye anajua una mengi unayoyahitaji katika maisha yako, lakini anataka wewe umuombe ili ajue ni lipi unalolihitaji zaidi. Yawezekana akaja akakupatia hiki na kumbe wewe unahitaji kile kitu kwa muda ule. Yawezekana una shida ya kupata watoto, yeye akaja akakupatia utajiri mbele ya kupata watoto. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Sasa inabidi umuombe Mungu. Muombe Mungu ili aweze kukubariki. Ubishe mlango wa Mungu ili aweze kukufungulia. Na njia pekee unayobisha mlango wa Mungu ni kumuomba. Muombe Mungu kila kukicha. Maandiko matakatifu yalitusisitiza kuwa tuombe pasipo kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana yake tukiomba tutapokea, tukitafuta tutaona, tukibisha tutafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Amuoni kama Mungu wetu anatupenda? Mwaka mzima umeishi, umetenda mambo mengi, lakini lawama zako zote umemtupia Mungu. Nakwambia usimlaumu Mungu kwa sababu yote uliyoyatenda. Kuna mambo ambayo umeyatenda, umekusudia mwenyewe kuyatenda, yakakukwamisha, lakini lawama zako ukamtupia Mungu, eti Mungu na kashieta. Yaani shile kila lusuku inenose, kila lusuku iniwa majaribu. Hapana. Usimlaumu Mungu, jichunguze kwanza na wewe. Ni mara ngapi unamuomba? Je, yeye anajua ombi lako? Je, umeshabisha kwake mara ngapi? Ni mara ngapi umeshamtafuta? Maandiko matakatifu yalisema kuwa mtafute Mungu mahadam anapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Mtafute Mungu mahadam anapatikana. Umeshamtafuta mara ngapi? Lakini lawama unaendelea kumtupia. Lawama hauachi kumtupia. Je, ni mara ngapi umeshamtafuta huyo Mungu? Ni mara ngapi umeshamuita Mungu?
Ni mara ngapi umeshabisha mlango wa Mungu? Ni mara ngapi kwenye huu mwaka wote mzima ulibisha mlango wa Mungu? Na sasa hivi tumeanza mwaka mpya. Ni mara ngapi umepanga kubisha mlango wa Mungu, lakini bado unapenda Mungu, Mungu anibariki tu, Mungu anitendee tu, Mungu anifungulie tu. Je, wewe ni mara ngapi umetenda kwa ajili yake? Siku zote wanadamu waga tunapenda Mungu atutendee, Mungu atende, Mungu atutendee, Mungu atende. Ndugu yangu, yeye anakutendea tu kitu kikubwa. Wewe kupumua tu, wewe kusimama, kuamka, wewe kutembea, yeye anatenda. Unapenda kutendea kipi? Tayari ameshakutendea kukupa pumzi, ameshakutendea, amekupa nguvu. Unataka kutendee kipi tena? Ni muda wako sasa, ni wajibu wako na wewe mtendee. Mtafute ili umuone, utafute uso wake utauona. Bisha mlango wake kupitia maombi, utapata kile unachokiomba, naye atakufungulia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Akasema kuwa hakuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki atampa nyoka? Ni mzazi gani anayeweza kumpa mtoto wake jiwe na wakati amemwomba mkate? Maana yake kuwa chochote tutakachomwomba Mungu atatupa, kwa sababu yeye ndiye baba yetu. Na ndiyo kusudi la yeye kutuambia kuwa msiyasumbukie yote ya dunia, utafuteni kwanza ufalme wa mbingu, hayo mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa, kwa sababu kwake ndiko kuna utajiri wa milele. Utajiri wa Mungu hauishi. Mimi naambiaga watu kuwa ukiwa uko tajiri ndani ya Kristo, umemaliza kila kitu. Wewe ni tajiri duniani mzima, hakuna tajiri kama wewe. Kuwa na Kristo tu ni utajiri tosha, kwa sababu huu utajiri wengine wa duniani tutauacha tu. Pesa, magari, manyumba, nini, vyote vitabaki. Lakini utajiri katika Kristo ni utajiri wa milele. Muombe sana Mungu upate kutajirika ndani ya Kristo, kwa sababu ukitajirika ndani ya Kristo utadumu milele. Utajiri huo hauombi, utajiri unadumu milele. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Basi ikiwa nyinyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulio waovu tunajua kuwapatia watoto wetu vilivyo vyema. Je, yeye sasa Baba yetu wa mbinguni atashindwa kutupatia kile tunachomuomba? Unaikaa Januari imepita, haukumuomba Mungu chochote kile, lakini maamuzi uliyoyachukua, ulioenda unayachakarua chakarua huko, yamekutokea puani. Mungu, kwa nini Mungu hivi lakini? Ishakuwa kila siku mie. Hapana, jiulize, umemuomba, ulimshirikisha Mungu kwa hiyo maamuzi yako. Umemshirikisha Mungu kwa hilo tatizo lako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Yaani umeamua kiwewe wewe tu, lakini unataka Mungu sasa akutatulie kimungu Mungu. Hiyo haikuwagi. Amua kimungu Mungu, utatuliwe kimungu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio uamue kiwewe wewe alafu Mungu aje atatue. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Unapopita katika shida na unapopita katika umvuli wa bonde la mauti, muite naye atakuitika. Unapopita katika mito mikali, muite naye atakwenda kufanya na atakwenda kukuvusha, kwa maana hutogharikishwa. Unapopita katika moto mkali, muite naye atakuvusha. Lakini umuoneshe kwanza Bwana, moto ule univushe pale kwenye ule moto. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Umwambie nivushe. Unapopita katika vishawishi vya wanadamu, mwambie Bwana nivushe. Wanadamu wanataka ili. Sasa wewe Bwana badilisha, ufanye yaliyo mbinguni yatendeke, wanadamu waone mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Mwaka mzima umeishi, mwaka mzima umekaa, lakini umeishi kwa kumlaumu Mungu. Mungu amebeba lawama zako. Mungu amekuwa ni kapo la kujaza lawama zako zote.
Je, yote tuliyoyaamua ni mapenzi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Usimtupie Mungu lawama zako. Don't blame God. Kuna yale unapaswa kumlaumu Mungu, lakini na kuna yale ambayo unapaswa kujilaumu mwenyewe, kwa sababu umeyatenda mwenyewe, ni mapenzi yako mwenyewe, hayakuwa mapenzi ya Mungu. Ibrahimu, Mwanzo 21. Ibrahimu aliambiwa na Mungu, Ibrahimu, isikie sauti ya mkeo. Kwa sababu gani? Kipindi Ibrahimu analala na kijakazi wake, alisikiliza sauti ya mke wake. Hakumuuliza Mungu kama ni sahihi. Hakumuuliza Mungu, je, nitende hivi? Alisikiliza sauti ya mke wake. Na ndiyo maana Ibrahimu alivyoambiwa na Sarai kuwa mfukuze huyu kijakazi na mtoto wake waende. Ibrahimu alihuzunika, neno lile likawa mbaya machoni pake. Mungu akamwambia Ibrahimu, isikilize sauti ya mkeo, kwa maana nitamfanya Isaka kuwa taifa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Je, Mungu alimchukia yule Ishmaeli? Jibu ni hapana. Kwa sababu kule Ishmaeli alipokwenda na mama yake, Mungu alimwambia mama yake kuwa nitamfanya mtoto kijana huyu kuwa taifa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuwa Mungu alijua kuwa yule mtoto naye ana nini? Ana umuhimu. Ana umuhimu kwa sababu Ibrahimu aliamua mwenyewe kutenda kile kitendo. Na ndiyo maana Mungu hata hakukuwa na ile lengo ya kusema eti amwadhibu yule kijakazi kwa sababu ametenda kinyume, lakini Ibrahimu aliona sauti ya mke wake ndiyo iliyo ya muhimu sana. Aliona ni vibaya sasa kuambiwa mfukuze, lakini alivyoambiwa lala na kijakazi wangu, aliona ni jambo njema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu pale jirani yako anakushawishi tumuue mtu fulani. Tumeshindwa kumuua mwaka 2023, huu mwaka 2024 ni lazima tumuue. Umekubali? Umekubali kuwa yes, huu mwaka ni lazima kabisa tumuikalishe chini, hawezi akamaliza mwaka tena. Bwana Yesu akurumie sana. Umefika mwisho wa mwaka, hamjamaliza kile kitendo. Unaanza sasa tena kubata bata sasa. Ndio unaanza kusema Mungu nisamehe. Mungu hivi na hivi. Mungu anakuambia kuwa sikiliza sauti ya rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Usitende yaliyoyatenda Ibrahimu. Sio Ibrahimu tu. Adamu pia pa nafasi yake yeye alimlaumu Mungu kwa kumpatia mwanamke. Bwana Yesu aturumie sana. Mungu alipomuumba Adamu akampa usingizi mzito, katika ubavu wake akamfanya mwanamke. Mungu hajasema na Adamu kitu chochote kile kuhusiana na yule mwanamke. Adamu akaanza, wewe ni ubavu wangu, mifupa katika mifupa yangu. Je, Mungu alimwambia chochote kuhusiana na yule mwanamke? Jibu ni hapana, kama jinsi ilivyoandikwa. Ikafika shetani akamshawishi mwanamke, mwanamke akachukua tunda wakala. Adamu na Hawa wakala tunda wakajikuta wako uchi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaja, sauti ikasikika katika bustani, Adamu, Adamu, uko wapi? Adamu akasema mimi hapa. Uko wapi Adamu? Adamu akasema mimi hapa nimefichama, niko uchi. Mungu akamuuliza, ulijuaje kama uko uchi? Je, umekula matunda ambayo nilikukataza usile? Adamu huyo ni huyu mwanamke uliyenipa. Bwana Yesu aturumie sana. Jina la Bwana lihimidiwe. Ipo thamani katika kuuliza pia. Unapouliza ni vizuri, na ndio maana nimesema kuwa usimpatie Mungu mizigo yako. Muulize Mungu, kwa sababu ipo thamani katika kuuliza. Unapomuuliza atakupa majibu. Yawezekana sio kwa muda wako, yawezekana kwa wakati wake. Lakini muulize. Endapo unataka kupiga step, muulize Mungu, Mungu, Ni haya haya haya. Yawezekana hata kujibu kwa ule muda wako. Lakini angalia, usiende kwanza mwishoni ukakwama, kisha baadaye ukaanza kumuita Mungu nisaidie. Bwana Yesu aturumie sana. Tenda kama jinsi ulivyo, ukipiga step mwenyewe bila kumshirikisha Mungu. Jitoe wewe mwenyewe pale pale ulipojifungisha. Bwana Yesu aturumie sana. Umepanga kuolewa, umeolewa. Imefika kipindi umeolewa 2024, umeolewa. Umeambiwa mme wako ni jambazi. Hapana. Wewe pali sasa ya kumuomba Mungu ili Mungu atende akuoneshe, ili Mungu ajibu sasa maombi yako. Na mwenyewe umeshajua kuwa ninakoenda kuna haya. Au mwambii Mungu. Lakini sasa kipindi unakwenda kuyaona na kuyapata na kuyakuta, yameshakukuta, umeshayaona, unaanza kumlilia Mungu. Mungu, kwa nini uliruhusu niolewe na huyu mwanaume? Mungu, kwa nini uliruhusu hivi? Je, kipindi kile cha zamani unaona, unaambiwa, haukukuwa unajua kumkabidhi Mungu hayo maombi yako. Imeshakuwa kipindi umezama katika tope. Unaona sasa ndio unataka Mungu sasa aje akuokoe katika tope. Mungu wetu aturumie sana. Kuanza January to December umetenda maamuzi mengi sana uliyokwenda kuyatenda. Lakini utakuja kujikuta lawama zako nyingi umemtupia Mungu. Lawama zako nyingi umemwambia Mungu. Lawama zako nyingi umesema Mungu, kwa nini haya hivi? Mungu, kwa nini hivi? Mungu, kwa nini umetenda? Mungu, kwa nini hiki na hiki? Lakini ni mara ngapi ulikaa chini ukamshirikisha Mungu katika matatizo yako? Ni mara ngapi ulimuita Mungu na ukamwambia Mungu, moto ule uko mbele yangu nahitaji univushe. Mungu, mto ule uko mbele yangu nahitaji univushe. Unajifunza nini kuhusiana na Musa alivyofika bahari ya Shamu na wana wa Israeli? Alivyofika pale, alivyoona bahari, wakaangalia nyuma, jeshi la Farao linakuja. Akamwambia Mungu, nifanye nini Baba? Nifanye nini Baba? Niko mbele yako Baba, nifanye nini? Angalia bahari iko mbele yangu, nyuma yangu jeshi la Farao linakuja kwa kasi. Nifanye nini Baba? Mungu akamuuliza Musa, una nini mikononi mwako? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamuuliza, una nini mikononi mwako? Musa akamwambia, nina fimbo Baba. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa fanya hivi, fanya hivi. Alivyopiga fimbo ile mara tatu juu ya maji, njia ilifanya nini? Njia ilipasuka. Na wewe ukikaa chini ukimuita Mungu, ukimwambia Mungu, angalia moto ule ninaouona pale, nivushe, usinisiungue, hatakuvusha. Mungu, angalia gharika ile inakuja, niwekee safina, atakujengea safina na utaelemea juu ya maji, kwa kuwa yeye ni Mungu asiyeshindwa na lolote. Lakini umeona gharika ile, lakini bado unataka uende tu mwenyewe. Unataka kwenda mwenyewe. Umeshaanza zama sasa, kama jinsi ilivyokuwa kwa Petro. Ndipo akaanza kumuita Yesu, nishike. Yesu niokoe. Yesu nishike. Yesu niokoe. Baba niokoe. Kwa sababu gani? Aliona yeye naye kuwa anaweza lile jambo. Akatembea, akatembea, akaenda na dunda kabisa, anatembea juu ya maji. Kilichomkuta sasa, ameanza kuzama, akaanza kutafuta sasa ashikwe ili avutwe. Na ndivyo wengi tulivyo. Kuanza mwanzo wa mwaka tumetenda mengi, tumeingia katika mengi, na mpaka sasa tumeanza mwaka mpya, bado tutatenda mengine mengi, tutakusa mengi, yani tutakusudia mengi, lakini tutakapodumbukia tu tunaanza kupandisha mikono yetu kusema Mungu nishike, Baba nishike, Mungu niokoe, Baba nishike. Kwa sababu gani? Tumeshazoea kuwa kwa kuwa Mungu alisema yeye ni Mungu, atakuwepo muda wowote ule, tumuite tuna atatuitika. Lakini kumbuka, ni mara ngapi unamshirikisha katika hilo gharika lako? Ni mara ngapi umemshirikisha katika hilo shida lako kabla shida alijawa kubwa?
Bado hujakanyaga moto haumuiti Mungu. Umeshakanyaga moto, nguo zimeanza kuungua, ndipo unaanza kumlilia Mungu, niokoe. Mungu wetu aturumie sana. Ni huruma sana ndugu zangu. Ni huruma sana Wakristo. Ni huruma sana kaka yangu. Ni huruma sana dada yangu. Jiulize ni mangapi umeyatenda mwaka mzima, na ni mangapi ambayo umejiokoa, na ni mangapi ambayo Mungu amekuokoa katika matatizo yako. Kuna wengine walipangiwa vifo mwisho wa mwaka, lakini Mungu ameviteketeza vyote, amevibomoa. Kuna wengine wanapangiwa vifo baada ya huu mwaka mpya, lakini maajabu ya Mungu atakwenda kuviteketeza na atakwenda kubomoa misingi ya walimwengu. Lakini ni mara ngapi unayomuita kuwa Mungu, yote yanayopangwa juu yangu kuanzia sasa nimekanyaga mwaka mpya, yaunguzwe na yaunguzwe na yaunguzwe, yawarudilie wao wenyewe waliokwenda kuyapanga. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Ni mangapi waliokwenda kukupangia mwaka 2023 na ni mangapi ambayo Mungu alikwenda kukuokoa nayo? Kuna wimbo mwimbaji alisema kuwa uhesabu mibaraka yako yote, uhesabu mibaraka yako yote, kisha uone ni makuu mangapi Mungu alikwenda kukutendea. Count your blessings and see what God has done. Uhesabu mibaraka yako yote, kisha utashangaa jinsi Mungu alivyokutendea. Mungu wetu aturumie sana. Uhesabu baraka zako zote, kisha utashangaa na makuu mangapi Mungu aliyokwenda kukutendea. Ulipangiwa kifo, Mungu mitego ya kifo yote akaitegua, uko salama. Ulipangiwa tarehe 31, wewe ndio utakuwa nyama ya tarehe 1. Mungu amefungua mitego yote, umevuka mwaka salama. Unapangiwa mwaka mpya Januari, Februari usifike, lakini Mungu yuko kwenye mitambo anataka apangue mitego yote uwe salama. Lakini bado kumuomba Mungu na kumshirikisha Mungu kwenye hilo tatizo lako la kujiombea, la kumuita, la kumwalika katika maisha yako, hautaki kumwalika Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Paulo akasema kuwa, je, tunaudharau uvumilivu wake Mungu? Je, hatujui wema na uvumilivu wake Mungu watuvuta tupate kutubu? Bwana Yesu asifiwe. Ni mangapi umeyatenda mwaka uliopita na ni mangapi unatarajia kuyatenda tena ambayo si mazuri machoni pa Mungu, lakini bado haukumbuki kuwa waweza kutubu. Halafu unaishia tu kusema kwenye mitandao, mwaka mpya na mambo mapya, mwaka mpya na mimi mtu mpya, mwaka mpya na wewe mtu mpya kwa kuendeleza uhuni, mwaka mpya na mambo mapya kwa kuendeleza uzinifu, mwaka mpya na mambo mapya uambatane sasa na Kristo, kwa sababu uliyoyatenda ya dunia yameshakuwa mengi. Bwana Yesu asifiwe. Uliyoyatenda ya dunia yameshakuwa mengi. Waraka wa Petro ukasema kuwa ambayo tumeshatumikia mataifa yameshakuwa mengi, ni muda sasa wa sisi kama jinsi alivyokufa akafufuka, na sisi tumefanywa kuwa washindi katika dhambi. Kwa maana kwa kupigwa kwake sisi tumekombolewa. Mwaka unaanza, anza na Kristo. Mwaka uishe, maliza na Kristo, mpaka utakapoitwa siku ile uwe pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Yeye atahesabu kwa muda ule alikukuta ukoje. Mungu anakuwa wewe ni mwana, ulikuwa mwanangu. Hapana, anahesabu muda ule amekukuta ukoje. Ndio maana alisema kuwa ipo siku kuna watu watasikia aibu ya kukimbia kwa sababu watakuwa wako uchi. Bwana Yesu asifiwe. Sio uchi huu uchi wa unyama tunaojua, hapana. Ule uchi unaoongelewa pale kwenye maandiko pale ni uchi ambao wa kiroho. Yuko uchi kiroho, anasikia aibu kukimbia kutoka nje, kukimbia kwa sababu itakuwa siku ya hatari sana. Kuna watu watakimbia na mabukta, kuna watu watakimbia na masengle, kuna watu watakimbia na makapitula. Na ndio maana alisema kuwa tayari, kwa maana nitakuja kama mwizi.
Ingelikuwa mwenye nyumba anajua kuwa siku ya leo nitaibiwa, angelikuwa anajiandaa na kufanya nini na kuzuia mwizi asiingie ndani mwake. Na ndivyo ambavyo Yesu Kristo atakuja kwetu. Wewe unayemtumikia Mungu, endelea kumtumikia Mungu. Kama jinsi maandiko matakatifu yalisema kuwa watakatifu na waendelee kujitakasa na wenye dhambi endelee kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka umeisha, uko salama. Mwaka umeisha, maovu yote umevutiwa. Mwaka umeisha, mambo yote mabaya ambayo ulikuwa umekupangia, kuna mengine hayakukutokea, kuna mengine yamekutokea, kuna yale makubwa zaidi ambayo yangekupeleka moja kwa moja na wewe unakwenda kuzikwa kaburini, hayakukutokea, bali kumekuja yale madogo ambayo yalikuyumbisha tu, unashindwa kumuomba Mungu. Lakini bado lawama zako unasema, kwa nini Mungu umeruhusu haya? Kwa nini Mungu umetenda hili? Kwa nini Mungu hivi na hivi? Hapana. Ni vizuri ukawe mshukuru Mungu kwa sababu haujui ni mangapi amekupigania. Haujui ni mangapi ambayo amekuvusha. Ndio maana Daudi akasema kuwa Bwana ndiye mchungaji wangu, wala sitopungukiwa na kitu chochote. Zaburi ya 23. Ukikaa chini utafakari kwenye ile Zaburi Daudi aliandika kipindi gani, utakuja kugundua kuwa ilikuwa ni kipindi kigumu sana. Daudi anawindwa na Sauli auawe. Akasema kuwa Bwana ndiye mchungaji wangu, katika malisho ya majani mabichi sitaogopa chochote. Waandaa meza mbele ya watesi wangu, na mbele ya watesi wangu nipaka mafuta. Mbele ya watesi wake wa nani? Mbele ya Sauli alipakwa mafuta ya kuwa mfalme wa Israeli. Ndugu yangu, kuwa ndani ya Kristo. Sema kuwa Bwana ndiye mchungaji wangu, sitaogopa chochote. Kwa sababu gani? Yeye anakuchunga. Anakuchunga licha ya kuwa na maovu yako na kwenda kumtendea. Licha ya matendo yako ya maovu, machukizo yako, bado anaendelea kukulinda. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa sababu gani? Yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu wetu ambaye amekuja kwetu ili kutufanya nini? Kutukomboa sisi ambao tulikuwa tumepotea. Alikuja kwetu kutuosha sisi ambao tulikuwa tumezama matopeni. Alikuja kwetu kutuangazia njia ili tuweze kuenenda katika mambo yaliyo sahihi. Kwa sababu tulikuwa tuko gizani. Tulikuwa tuko gizani, tulikuwa hatuna mbele wala nyuma. Lakini yeye aliona ni vyema haje kwetu, atuoneshe njia, atuambie hii ndiyo njia ya kweli na uzima, ili tupate kuvuka. Paulo akawaambia kuwa mmeshakuwa nuru, enendeni sasa kama wana wa nuru. Na Mungu awabariki nyote ndugu zangu katika Kristo, kwa kuwa imependeza na imekuwa vyema tuweze kukumbushana kuwa lawama zetu tusimpatie Mungu, kwa kuwa tunapomlaumu Mungu tukumbuke ni mara ngapi tumepeleka ile mizigo yetu kwa Mungu, na tukijikuta kuwa ni mara sifuri hatujapeleka ile mizigo yetu kwa Mungu, basi tujue kuwa bado lawama zetu Mungu hastahili kuzibeba. Alituambia kuwa ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hakuna mzazi ambaye anaweza kapatia mtoto wake jiwe naye mtoto wake amemwomba mkate. Kama sisi waovu twaweza kupatia watoto wetu vilivyo vema, je, yeye Mungu aishio mahali pa kuinuka anaweza kushindwa kutupatia sisi vilivyo vema? Jibu ni hapana. Maana yake ni kuwa ni wajibu wetu sisi kumuomba yeye, ni wajibu wetu sisi kutafakari makuu ambayo Mungu amekwenda kututendea, ni wajibu wetu kutenda yaliyo mapenzi yake, ni wajibu wetu kutimiza agano lake, kutimiza kusudi lake, kwa sababu hatukuumbwa kwa kusudi la kuja kutenda dhambi, hatukuumbwa kwa kusudi la kuwa watumwa wa dhambi, bali tuliumbwa kwa kusudi la kuwa wana wa Mungu. Tuliumbwa kwa kusudi la kutenda mapenzi ya Mungu. Tuliumbwa kwa kusudi la kutimiza yote yale ambayo yaliyo mema machoni pa Mungu, ya kutimiza yote yale yaliyo mazuri machoni pa Mungu, na kutimiza yote yale yaliyo makusudi ya Mungu chini ya jua. Mwokozi wetu uishio mahali pa kuinuka, E Baba muumba mbingu na nchi, tunasema asante na shukurani kwa kuwa ni Mungu mweza yote, Mungu wetu na Baba yangu. Nakwenda kukushukuru kwa kuwa umekwenda kuwa pamoja nami.
Umekwenda kuwa pamoja nasi sote. Baba yetu, nakwenda kushukuru kwa kuwa umekwenda kutulinda kuanza mwanzo wa mwaka wa Januari mpaka umetufikisha Disemba, na mpaka leo hii Mungu wetu tumekwenda kuona usiku wa mwaka mpya, japokuwa hatujafika asubuhi, bali ninakwenda kushukuru kwa kuwa ninaamini kuwa kwa uwezo wako na kwa nguvu zako nitavuka salama tena mpaka mwakani, kwa kuwa aliyekutumainia wewe ni sawa na mlima Sayuni ambao hautikisiki kamwe. Baba yangu, wewe uweze kuwa ngao yangu, wewe uweze kuwa tumaini langu, wewe ndiye kimbilio langu, uweze kuja kunikingia na yale yote mabaya ambayo wanadamu wamekwenda kuyapanga, kwa maana ni mengi wanaokwenda kutarajia kuyaona yaweze kutokea mabaya, bali kwa kuwa kwa uwezo wako na kwa kuwa ninakutumainia wewe Mungu uishio mahali pa kuinuka, yote naomba uweze kuyateketeza. Mipango ile mwovu ibilisi aliyoanza kuyapanga kwa siku ya leo, yote ninakwenda kuiteketeza ni katika jina la Yesu Kristo. Mipango ya wanadamu ambayo wamekwenda kuipanga kuanza siku ya leo, ninakwenda kuiteketeza ni katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, wakumbuke wana wako wote katika dunia mzima, kwa maana ulisema kuwa wewe ni Mungu wa wote. Wewe hauchagui wala ubagui. Waonyeshie mvua walio haki na wasio haki, wawawashia jua walio haki na wasio haki. Baba yangu, ninaomba uweze kuwakumbuka na uweze kuwakumbusha kuwa upo Mungu uishio mahali pa kuinuka. Upo Mungu ambaye unastahili kuombwa kila siku. Upo Mungu unastahili kubishiwa mlango kila kukicha. Upo Mungu unastahili kutafutwa kila kukicha. Baba yangu, naomba utupe maarifa ya kukujua wewe, kwa maana katika neno lako ulisema kuwa watu wangu wameangamia kwa kukosa maarifa. Baba, utuongoze Mungu wetu, utuongoze Jehova, utupiganie El Shaddai, na wewe utuonekanie, kwa kuwa ni Mungu mweza yote, wewe ni Mungu mshindi wa washindi. Hayo machache nikiomba ni katika jina la Yesu Kristo, amen.